Safari hii Urusi ameamua. Kwa kweli Urusi ni dude kubwa katika ulimwengu huu. Kumekuwa na baadhi ya watu wakidai kwamba Urusi ameishiwa silaha, Urusi anahanyahanya katika vita yake na Ukraine, lakini acha nikutoe wasiwasi siku ya leo, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Naam, hivi ni vyombo vya ulinzi vya anga katika mipaka ambayo Urusi imeweza kuichukua mikoa ambayo ilikuwa katika nchi ya Ukraine. Urusi ameamua kuweka vifaa vya kivita namna hii kuhakikisha kwamba wa Ukraine hawawezi tena kukomboa mikoa ambayo imeidhinishwa moja kwa moja kuwa sehemu ya Urusi. Naam, vikosi vya Urusi vinazidi kusonga mbele katika maeneo mbalimbali ambayo yamepata kuidhinishwa rasmi na bunge la Urusi. Moscow imepata kuweka vifaa vyake vya kijeshi imara zaidi kuhakikisha majeshi ya Ukraine hayawezi tena kuingia sehemu ya Urusi. Ikumbukwe kuwa Zelensky anazidi kupewa sapoti na mataifa ya kimagharibi, akiendelea kupewa silaha nyingi ili ziwezeshe kupambana na Urusi naye Urusi aondoke nchini Ukraine. Mpaka sasa inaonekana mbinu zao zinagonga miamba kwa kuwa bado mwamba Putin anaendelea kushambulia vikali mno, tukiacha ile Kherson ambayo majeshi ya Urusi yamepata kuondoka hivi juzi kati, na kwa sasa inasadikika kwamba majeshi ya Urusi yameweka kama mtego ili majeshi ya Ukraine yatakapoingia pale Kherson na kujisahau tu yakaripuliwa yote kwa mkupuo. Ni hali ya kivita kama unavyofahamu, vita havina macho. Hivi karibuni kumekuwa na mashambulizi ya drones ambapo drone za kamikaze drone kutoka Irani zimeonekana zikifanya mashambulizi makubwa katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Nayo Ukraine imepata kukabidhiwa drone kutoka nchi za magharibi, nayo imeonekana ikishambulia kambi za kijeshi za Urusi. Hivyo imelazimu Urusi kuweka silaha za kijeshi kuhakikisha ulinzi wa anga, hakuna drone ambayo inavuka katika mikoa iliyoidhinishwa na bunge la Urusi kuwa sehemu ya Urusi. Ikumbukwe pia ya kwamba Vladimir Putin kuna kipindi alihitaji kufanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, lakini Volodymyr Zelensky akakataa kufanya mazungumzo akidai kwamba mazungumzo yatafanyika iwapo rais wa Urusi Vladimir Putin. Mazungumzo hayo aliyokuwa akiyahitaji rais wa Urusi Vladimir Putin ilikuwa ni kusitisha vita, lakini rais Vladimir Zelensky akakataa akitaka vita iendelee mpaka rais wa Urusi atakapotoka madarakani ili apate kufanya mazungumzo na rais mpya. Na NATO ikaahidi kwamba itamshika mkono Zelensky mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha anashinda vita, na tumeona kwamba Umoja wa Mataifa umeendelea kutuma silaha nzito nzito kuhakikisha Vladimir Zelensky anashinda vita hii dhidi ya Putin. Lakini mpaka kufikia hivi leo tumeona Kiev inaendelea kuchafuka kwa makombora na Vladimir Zelensky akiendelea kuomba Umoja wa Mataifa uendelee kumpatia silaha zaidi, na silaha hizo zimeonekana pia zinazidi kuharibiwa katika nchi ya Ukraine kwa kutokana na mashambulizi ya majeshi ya Urusi. Ikumbuke kwamba Vladimir Zelensky angekubali kukaa kwenye meza ya mazungumzo pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin, mpaka hivi leo angeokoa maisha ya raia wengi sana katika nchi yake, lakini kama tunavyozidi kuona hali ya kivita inazidi kuwa mbaya siku hadi siku na mzozo unaendelea kuwa mkubwa. Na Umoja wa Ulaya yani NATO wameanza kumkwepa Ukraine. Kwa maana imeonekana kwamba Urusi hawezi kumaliza vita leo ama kesho, hivyo NATO imeendelea kumshinikiza Ukraine kufanya mazungumzo na rais wa nchi ya Urusi Vladimir Putin. Mpaka sasa NATO inaamini kwamba vita baina ya Ukraine pamoja na Urusi inaweza kuisha kwa mazungumzo pekee na si njia nyingine, baada ya kushindwa licha ya kutuma silaha.
Asante. Ili kupata habari zetu,
karibu sana. Hii ni JKG Online Media.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Umoja wa chaneli hii unayo furaha kubwa sana
kuwashukuru watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu, lakini pia unayo furaha kubwa kuwakaribisha wageni wote kusubscribe chaneli yetu.